Ukombozi wa Mkristo na vita ya kimadhabahu. Tumeshatazama madhabahu karibia 10. Tuna mpango wa kutazama madhabahu takriban 21. Lakini mpaka sasa tumezitazama 10 vipindi vya nyuma, na Jumatano tulitazama 5. Lakini naamini kwa wale tuliokuwa nao Jumatano kuna vitu vingi ulivipata. Sasa leo kaa mkao wa kupata zaidi ya vitu vya Jumatano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msipoe, msipoe. Tunatengua madhabahu. Tukitoka kwenye madhabahu ndo utajua kwa nini hata ulikuwa unapoa kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zinasumbua. Kama hujui madhabahu zinasumbua, tulia usikie kwa kadri tunapokuwa tunasonga mbele utagundua ni madhabahu gani inamfanya mtu kichwa chake kiwe kimepoa. Haleluya. Leo nitaanza na kipengele tofauti, pamoja na kwa kuna madhabahu 5 itabidi tuzijadili siku ya leo na tutaziangalia kwa undani kiasi chake kwa kadiri Mungu atakapotusaidia. Lakini nitaanza na ile habari ya mtu wa Mungu. Jumatano tuliigusa kiasi fulani. Leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitajaribu kuifafanua zaidi. Kuna vitu vingi vya kujifunza pale. Madhabahu zinapofanya kazi lazima uelewe kwa pande zake zote na kwa mapana yake yote, to the extent that unapoenda kushughulika nazo unajua unashughulika na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa somo letu tutakuwa na pointi 4 ambazo tutakuwa tunazisimamia kwa maombi. Haleluya. Nani ananisomea? Msomaji wangu umeshashika maiki? Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami Wafalme wa Kwanza 13:1 mpaka 5. Tunakwenda taratibu, kuna kitu tunaanza nacho hapo. Kwa kadiri tutakapokuwa tunakwenda tutaingia madhabahu ya 11 mpaka 15 na tutaishia hapo kwa siku ya leo. Haleluya. Amen. Wafalme wa Kwanza 13:1 mpaka 5 kwanza.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Mstari wa pili. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yake atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara iliyonenwa na Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno yale ya mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake alionyoosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Mstari wa 5. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitizama kwenye hii sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 kuna picha tunaanza nayo. Lakini ninaomba mtanivumilia kidogo, tutashuka na hii sura leo ili vitu vingi vipate kuwa covered. Ukiifahamu vizuri hii sura ya 13, kuna maana alitumwa kwenda kuisemesha madhabahu, lakini alipofika ndani ya madhabahu alimkuta mfalme Yeroboamu. Kama umeshasoma kitabu cha Samueli Wafalme, utasikia habari za Yeroboamu sana. Ni mmoja wa wafalme ambao waliharibu mambo sana wakawakosesha Israeli. Sasa napenda nianze na sura hii leo. Kuna vitu tutaviona na tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo. Yule mtu wa Mungu huku tunaposhuka chini, huku juu ametajwa kama mtu wa Mungu, lakini kwenye English version wanamuita prophet. Na huku chini alikutana na nabii mzee. Yule nabii akamwambia, na mimi ni nabii kama wewe. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ni mtu wa Mungu alikuwa ni nabii. Amefika ndani ya nyumba ya Mungu kama hivi, akamkuta mfalme. Yani kama wewe umekuja siku ambayo sio ya ibada, umekuja tu kuomba hapa, mara unamkuta labda hata sio mheshimiwa rais, unamkuta tu hata makamu yuko hapa, kuna shughuli zake zingine anaendelea nazo.
Lakini nabii kwa kuwa alikuja kwa neno la Bwana kuzungumza na madhabahu, sio kuzungumza na mtu wala makuhani wa madhabahu. Alikuwa anakuja kuzungumza na madhabahu moja kwa moja. Hapo ikupe picha moja kwa moja kwamba madhabahu inasikia. Ndio maana Mungu alimtuma nabii kusema na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii akafika pale akamkuta Yeroboamu anafukiza uvumba. Kule kufukiza uvumba ni maana yake anafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa ni aina ya ibada yake. Alichokifanya moja kwa moja yule mtu wa Mungu hakumwongelesha mfalme wala hakujali mfalme anafanya kitu gani. Akaanza kushauti, e madhabahu, madhabahu. Rudia mstari msomaji wangu.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto kazaliwa katika nyumba ya Daudi.
Hapo kwanza. E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi. E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi. Anaiambia madhabahu Bwana asema hivi, maana yake madhabahu inamsikia. Angalia mtoto atazaliwa, madhabahu inaona. Sasa pointi ya kwanza nayotaka nikusisitize, madhabahu iko hai. Madhabahu inasikia, madhabahu inaona, alafu madhabahu inaweza ikapanga mikakati. Cha msingi sana leo lazima ufahamu kwamba madhabahu inaweza ikapanga mikakati. Kwa hiyo unaweza ukapangiwa mikakati ya kimadhabahu na madhabahu yenyewe kwa kutumia watu ambao wako chini ya influence ya hiyo madhabahu. Sasa madhabahu inapoamua kufanya mkakati wa kukuangusha wewe, kama mnakumbuka Jumatano tuliongea nikawaambia madhabahu unapozishughulikia huwaga zina retaliate, yani zina utaratibu wa kutokukubali kirahisi. Wewe unapochukua hatua ya kupambana na madhabahu ukiwa katika mchakato wa kujitoa kwenye mateso na vifungo na kila adha, madhabahu haziwezi kukuachia kirahisi. Kwa hiyo alati ya mwanzo kabisa au angalizo la mwanzo kabisa wakati unafanya vita ya kimadhabahu, kaa mkao wa kimapambano kuanzia awali, ukijua kwamba unaweza ukadhani uko salama. Madhabahu hazina tofauti sana tabia yake na mizimu. Madhabahu na mizimu, it is almost the same thing. Bwana Yesu asifiwe. Unapozichokonoa, labda tu niwaambie hivi, baadaye tutaangalia kama inafaa kwenda hewani au nitakwambia uikate. Watu wengi hawapendi kufundisha masomo ya mizimu na masomo ya madhabahu kwa sababu ukichokonoa, sisi tunajuaga shida yake huko nyuma ya pazia. Lazima upate tabu. Yaani lazima upate tabu. Sasa sisemi hivi kuwatisha, nasema hivi kuwapa alert kwamba chochote utakachokiona kinatokea kutokana na unachokifanya kupambana na madhabahu, ujue namna ya kupambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi. Twende mstari wa 3 msomaji wangu.
Akatoa ishara siku ile ile akasema, hivi ndivyo ishara aliyonena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Mstari wa 4.
Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya 3 kwanza. Yule mtu wa Mungu baada ya kuzungumza na madhabahu, yale maneno aliyotumwa kwenda kuizungumzisha madhabahu, kwa mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, na kuthibitishia, na pengine wewe mwenyewe ukienda kusoma utahakikisha kwamba alikuwa anaongea na madhabahu. Kwa wale ambao leo ndo mara ya kwanza kufika, niliwaambia wenzetu tuliokuwa nao, madhabahu ni sehemu yoyote ambapo ulimwengu wa roho unaingia maagano na ulimwengu wa mwili. Sasa hapa kuna pande mbili za ulimwengu wa roho. Kama ni ulimwengu wa roho wa giza ama ulimwengu wa roho wa nuru. Pale popote ambapo ulimwengu wa roho unaingia maagano na ulimwengu wa mwili, hiyo sehemu ndio inaitwa madhabahu. Sasa mtu wa Mungu amefika pale, madhabahu, madhabahu, madhabahu imeshasikia. Akatoa msisitizo akasema, na ishara hii itafuatana na haya niliyoyasema. Ishara hii ni ipi? Kwamba madhabahu itapasuka. Hilo ni la kwanza. Na majivu yaliyokuwepo kwenye madhabahu yatamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu, utaelewa tu vizuri. Ishara ya kuwa huyu, yani hichi nilichokuambia kwamba kuna mtoto atazaliwa anaitwa Yosia, na juu yako wewe madhabahu atawachinja makuhani wote wa madhabahu za Baali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu nabii, confidence yake ilikuwa juu sana, kwa sababu unafika kwenye nyumba ya Mungu, Mungu wao ilikuwa ni Baali. Unamkuta mkuu mfalme yuko pale, amebeba nafasi mbili. Kwanza ni mfalme, lakini pili Anasimama kama kuhani kwa sababu alikuwa anafukiza uvumba pale. Lakini huyu nabii hakujali, akatoa straight ule ujumbe kwamba juu yako madhabahu, huyo mtoto atakayezaliwa atakayeitwa Yosia atawachinja makuhani wa madhabahu za Baali. Tukisogea hapa mbele utagundua baada ya mfalme kusikia hayo mambo alikuwa asemeshwi yeye, akakasirika. Sasa utajiuliza alikuwa anakasirika nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda taratibu taratibu, utanielewa. Twende mstari wa 4, msomaji wangu.
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyoosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake alionyoosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha tena kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme baada ya kumsikia nabii anasema hayo mambo, mfalme akakasirika. Alikuwa na watu wake na kulikuwa kuna watu wengine huko mbele. Tutafafanua zaidi kwa nini nasema palikuwa pana watu wengine, kwa sababu kuna jamaa fulani walienda kupeleka taarifa sehemu fulani. Mfalme akaagiza, mkamateni huyo. Alivyonyosha mkono hivi, mkamateni huyo, mkono ukakauka. Kwenye Biblia ya Kiingereza wanasema and that hand paralyzed, ule mkono ukaparalyze. Sasa kama uli paralyze, manake ulikuwa hauna kazi. Unaweza ukaona hapo kuna kitu Mungu alikuwa anafanya. Sasa labda nikwambie kitu ambacho unaweza ukawa hujakiona. Mpaka kufikia mstari wa 3, ukipata revelation utagundua kwamba kazi ya nabii ilikuwa imekwisha. Kazi ya nabii kuisemesha madhabahu ilikuwa imekwisha. Hakuna assignment nyingine yoyote ambayo nabii alipewa. Baada ya kuzungumza na madhabahu na baada ya kuizungumza ile ishara kama uthibitisho wa yale aliyozungumza kwa neno la Bwana, kazi yake ilikuwa imekwisha. Huku mbele utaona amejichanganya na matokeo ya kujichanganya kwake yalikuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mfalme baada ya kunyosha mkono akaona mkono umekauka, hakuna mtu aliyesogea akamkamata nabii. Kwa hiyo mpaka dakika ile nabii bado alikuwa salama na alikuwa na nafasi ya kuondoka, lakini hakuondoka. Nisomee mstari wa 5.
Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Madhabahu ikapasuka, majivu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mtu wa kawaida na una akili zako timamu, umefika pale, umekutana na nabii, amezungumza kitu alafu akasema na ishara hii itathibitisha yale niliyoyasema. Ile ishara ikatokea kabla haujaondoka au mbele ya macho yako pale ukaithibitisha kwamba alisema madhabahu itapasuka na majivu yatamwagika, yakamwagika kweli na madhabahu ikapasuka. Ilikuwa inakupasa tu ujue cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akili yako ilikuwa inatakiwa iclick mapema hapa, tayari huyu mtu sio mtu wa kawaida. Haleluya. Twende mstari wa 6, mtu wa Mungu.
Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu. Tena yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia tu kwanza hapo. Mfalme akamuomba nabii amuombe Mungu wake amrudishie mkono. Sasa kuanzia pale nabii anafanya kazi ambayo ilikuwa haimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za Yeroboamu kama mfalme na namna alivyotenda mambo maovu, ile adhabu ya mkono, tunaposogea huku utaona kwa nini nasema hivyo. Twende mstari wa 7, mtu wa Mungu.
Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wa 7. Mfalme anamwambia nabii, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nitakupa thawabu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema I will give you present. Sasa zile present ukiambiwa kuna zawadi zinatoka kwa mfalme, tunafahamu wote kwamba zawadi zinazotoka kwa mfalme sio za kawaida, ni vitu vizito. Jiulize kwa nini mfalme alianza kwenda kwa approach ya upole, anamwambia mtu wa Mungu, na alijuaje au kwa nini asingemwambia atafanya kitu chochote? Akamwambia twende nyumbani kwangu ukajiburudishe. Kujiburudisha alikuwa anamaanisha akale, akanywe, arelax.
Lakini ukiangalia kuanzia mwanzo mstari wa kwanza mpaka tulipofika, hakuna sehemu yoyote ambayo nabii kuna vitu alizungumza ambavyo vingempelekea mfalme kumwambia kitu chochote kinachohusiana na chakula. Mfalme alijuaje kama nabii hajala wala hajanywa? Kuanzia hapo mstari wa 7 unapaswa kupata picha kwamba madhabahu ilikuwa imeshaanza manipulation ikitaka kufanya revenge, kwa sababu nabii alivyozungumza kwamba madhabahu itapasuka na majivu yaliokuwa juu yake yatamwagika, kilitokea kile kitu. Sasa madhabahu kupasuka haimaanishi kwamba baada ya madhabahu kupasuka nguvu zake zilikwisha. Madhabahu kupasuka ilikuwa ni kama fedhea kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ikasema nitalipa kisasi. Nitamlipaje kisasi huyu mtu wa Mungu kabla mambo mengine hayajaharibika? Nimtumie mfalme amkaribishe, kwa sababu madhabahu, nilikwambia wakati prophet ana conversate na madhabahu, capacity ya prophet wote tunafahamu. Prophet anaona mambo ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Prophet ana communicate kati ya sisi na ulimwengu wa roho wa nuru mostly. Upande wa pili huko wanakuwaga ni seers, wanaoona kwa upande wa giza huko wanaona mambo ya baadaye pia, lakini wanashindwa kutoa solution. That is the difference between a prophet and a seer. Kwamba prophet akiona kitu ana uwezo wa provide solution kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini others seers hawawezi kutoa solution. Wanaishia kuona, wanakuambia naona kitu fulani moja na mbili na tatu, hakuna solution hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anamwambia twende nyumbani kwangu. Mfalme, huo upendo na nabii umetokea wapi wakati nabii alikuvuruga huo mkono? Bwana Yesu asifiwe. Na tunafahamu Yeroboamu ni mtu ambaye anaabudu miungu ya Baali. Haiwezekani mtu kama huyo akawa na upendo wa namna hiyo. Madhabahu ilianza kufanya manipulation ili imkamate nabii. Soma mstari wa 8 utagundua kwa nini nakwambia madhabahu ilianza kufanya manipulation ilipe kisasi.
Mstari wa 8. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa.
Hapo hapo, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaondoka mahali hapa kuambatana na wewe hata kidogo. Ilitosha kabisa. Pamoja na kuwa niliwaambia mwanzoni kwamba kwa hali ilivyo nabii alikuwa anatakiwa kuishia kwenye ule mstari wa 3, kazi yake ilikuwa imeisha, alikuwa anatakiwa kuondoka, lakini mtego wa kimadhabahu ukamkamata. Pamoja na kuwa alikamatwa na mtego wa kimadhabahu, angeishia mstari wa 8 angekuwa salama. Soma mstari wa 9 uone ni namna gani ambapo hata wewe kuna vitu mara nyingi Pastor Yesu anatuambia hapa, kuna vitu wewe kama nabii au mtumishi yoyote, kuna vitu vya kuzungumza kwenye public na kuna vitu vingine Mungu akizungumza na wewe unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hii siri ya mstari wa 9 nabii hakupaswa kuiexpose, ilikuwa ni kosa lingine ambalo lilisababisha maadui zake wapate urahisi tu wa kumwataki. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9. Maana ndivyo alivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna umuhimu wa kujielezea sana mbele ya mfalme kiasi hicho? Katika hali ya kawaida tu nabii, tunafahamu manabii zamani ndio walikuwa na nguvu kuliko viongozi wa serikali. Wafalme walikuwa wanakwenda kuuliza kwa manabii. Kwa hiyo nabii alikuwa na mamlaka hata ya kunyamaza. Mfalme alipomwambia kwamba karibu nyumbani kwangu ujiburudishe na nitakupa thawabu, nabii angeamua kunyamaza akaondoka, angekuwa salama. Sasa unaanza kufunguka vitu ambavyo haukutakiwa kuzungumza. Na kusisitiza, mtu wa Mungu, kuna vitu vingine Mungu anazungumza na wewe, haina haja ya kuexplain kwa watu, kwa sababu unapojielezea sana wanapata mahali pa kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo nilivyoagizwa na Bwana, nisile wala nisinywe wala kurudia njia niliyojia. Kulikuwa kuna lazima gani wa kuzungumza yote hayo? Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuzungumza yote hayo? Sasa wakati anazungumza hayo, sio mfalme peke yake alikuwa anasikia, kuna watu wengine walikuwa wanasikia. Sikiliza ni namna gani baada ya madhabahu kuona hoja ya mfalme imepanguliwa. Hoja ya mfalme ilipanguliwa, nabii asingeendelea na mstari wa 9, wale watu wengine wasingepata kujua ni nini cha kufanya. Haleluya. Mstari wa 10, msomaji wangu.
Mstari wa 10. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli.
Lakini ameshaharibu mambo, ameshatoa siri yake yale yale ya Samsoni kuhusu nywele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kutoa siri ile, alikuwa amemshinda mfalme. Kwa hiyo mfalme pale alikuwa hana hoja nyingine ya kuweza kung'ang'ania nabii akale, wala kunywa, wala kujiburudisha, wala kusema angempa hiyo thawabu alikuwa anataka kumpa. Nabii akaondoka, but it was too late already. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa 11 utagundua kwa nini nakwambia ilikuwa too late. Soma mstari wa 11.
Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme hayo nayo alimwambia baba yao.
Bwana Yesu asifiwe. Mule mule Betheli kulikuwa kuna nabii mwingine mzee. Wakati conversation inaendelea kati ya mfalme Yeroboamu na yule nabii, watoto wa yule nabii mzee walikuwepo mule kama mashabiki tu wengine ambao pengine kama mkuu akija humu ndani kutakuwa kuna wapambe wake, huko nje kutakuwa kuna raia wengine tu kama sisi kawaida. Kwa hiyo watoto wa yule nabii mzee walikuwa nje, kwa sababu mfalme alikuwa pale. Kwa hiyo ile conversation kati ya mfalme na yule nabii walikuwa wanaisikia. Wakatoka moja kwa moja wakaenda kumpa baba yao taarifa kwamba leo kwenye madhabahu kumetokea 1 2 3, palikuwa pana nabii, lakini wakati nabii ameingia mfalme alikuwepo. 1 2 3, baba yao akaichukua ile habari. Sasa hapa angalia kitu kingine kilichofanyika. Madhabahu imekwama kupitia mfalme, ikazunguka ikapitia wale watoto ikaenda kwa nabii. Jiulize kwa nini haikuwatumia wale watoto ikazunguka ikaenda kwa nabii. Sababu ni moja tu, wale watoto walikuwepo pale. Alafu ukiangalia katika hali ya kawaida hatukuambiwa walikuwa na nafasi gani, lakini baba yao alikuwa nabii mzee. Alipokwenda kumshawishi huyu nabii aliyekuja kwa neno la Mungu, alimwambia mimi nami ni nabii kama wewe. Nabii huyu hakuuliza swali, akaenda moja kwa moja kama mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari unaofuata.
Mstari wa 12. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoendea yule mtu wa Mungu aliyotoka katika Yuda. 13. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda.
Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto walimuona nabii yule wakati anaondoka, baba yao akamwambia, huyo nabii mnayenisimulia habari zake amekwenda njia gani? Wakamwambia amekwenda hivi. Baba yao akamwambia, nitandikieni punda nimfuate. Wakamtandikia punda, baba yao akamfuata. Amesonga huko mbele, akamkuta nabii ameketi chini ya mwaloni. Soma, endelea mtumishi.
14. Akamfuata mtu wa Mungu akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari wa 14.
15.
Na 15.
Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. 17. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17. Nabii anaendelea kuharibu mambo vile vile. Amekuja stranger, haujawahi kuonana naye, anakuambia wewe ndio yule nabii uliotoka Yuda, unamwambia mimi ndiye. It simply means kuna vitu kasikia kuhusu wewe. Haujiulizi kwa nini anakuambia, kwa nini asimwambie karibu kwangu kwa kuwa umechoka ukalale usingizi. Kwa hiyo atakapoenda kulala usingizi usiku lazima atampa chakula, kwa sababu tunajua wote lazima usiku tule, si ndivyo? Lakini akalenga moja kwa moja, twende kwangu ukale chakula. Nabii akarudia kosa lile lile, akaanza kufunguka tena, hapana, sitarudi pamoja nawe wala sitaenda popote, kwa sababu nimeambiwa kwa neno la Bwana nisile wala nisinywe. Na anaongeza siri nyingine kwamba wala kurudia njia niliyoijia. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo? Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo.
Lakini alisema uongo. Utajiuliza kwa nini nabii mzee alisema uongo. Nabii mzee alisema uongo kwa sababu alikuwa ameshapoa.
Sijui mnanielewa nikisema alikuwa amepoa. Yaani nabii mzee kilichompoza ni ile nguvu ya madhabahu ya Baali ambayo mfalme aliwaswaga watu wote walikuwa wanaenda kutoa uvumba. Kwa hiyo madhabahu ya Baali ilikuwa na nguvu sana, ikawapooza watu. Especially unaweza ukawa mtumishi lakini commitment yako ni 50-50. Kwa hiyo kwa ile commitment ya 50-50, madhabahu ikitokea ya Baali na nguvu inakupoza kabisa. Na ndiyo maana alitolewa nabii mwingine kutoka huko mbali akaja mpaka Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa hivyo, soma mstari unaofuata, hakuzungumza kitu, akafuatana naye.
Mstari wa 19. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tayari yule nabii ameingia kwenye mtego na shughuli yake imekwisha. Sasa nabii mzee, hata yeye mwenyewe tunaposonga huko mbele utagundua kwamba manipulation, madhabahu za manipulation na mind control zilimkamata nabii mzee, hakujua anachofanya. Baadaye kabisa tutasoma, utagundua kwamba baada ya kugundua amemuingiza mkenge mwenzake mpaka kufika kufa, alimlilia. Mstari unaofuata.
Mstari wa 20. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingilia kaburi la baba zako.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu nabii alikuwa 50-50. Shida ya kuwa nabii uliyepoa, madhabahu za Baali zinapitisha vya kwake, na kwa sababu ile manto ya kinabii iko ndani, Mungu naye anapitisha vya kwake. Baada ya nabii kijana kula chakula, neno la Mungu likamjia nabii mzee likamwambiaje? Kwa sababu umeiasi sauti ya Bwana, alikwambia usile wala usinywe wala usirudie njia uliyojia, hautaingia kwenye kaburi la baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Sogea hapo mbele uone nini kimempata.
Mstari wa 23. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua, maiti yake ikatupwa njiani. Na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, unaweza ukawa ulikuwa unapita kwenye hii sura unaisoma mara kwa mara, labda haukuwa unaitizama kwa upande huu sasa hivi. Ninachojaribu kukuambia hapa, kuna mbinu za kimadhabahu zinaweza zikatumika, na wakati zinatumika wewe haujui madhabahu inafanya mbinu na mikakati ya kukuangusha. Hapa sasa hivi tumeanza mapambano ya kimadhabahu. Niliwaambia kila mtu nyuma yako kuna madhabahu. Unapenda haupendi, nyuma yako kuna madhabahu. Inategemea ni madhabahu gani. Inaweza ikawa nyuma yako kuna madhabahu ya Baali, au inategemea nyuma yako inaweza ikawa kuna madhabahu ya Mungu wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaondoka ameshaharibu mambo, amemwasi Bwana. Kilichofuata ni kwamba simba alitokea. Yule simba sio kwamba alitokea from nowhere, madhabahu zilimsukuma na Mungu alikuwa ameshaondoa ulinzi. Huko mbele utaona kidogo kwamba baada ya kuasi maelekezo ya Mungu, kilichofanyika pale ni ulinzi ulitoka, akawa hana ulinzi, madhabahu zikasukuma simba, simba akamrarua. Baada ya simba kumrarua, you can imagine kama simba angekuwa na njaa angemla yule akamla na punda. Lakini kwa urefu tutasoma, yani kwa mistari kadhaa miwili mitatu, tutagundua kwamba baada ya simba kufanya alichokifanya, alisimama pembeni ya maiti na punda akasimama huko. Simba hakumla aliyemuua, wala simba hakumla punda, wala simba hakuwala wapita njia walikuwa wanapita. Soma mstari unaoendelea unaofuata.
Mstari wa 25. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akisimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba. Simba akamrarua Akamuua sawasawa na neno la Bwana alilomwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kawaida, sijui tufanye, labda ingekuwa ni watu wa maliasili tena wana bunduki. Mmesikia kwamba kuna mtu amevamiwa na simba kwenye njia hii. Hii njia sidhani kama kuna mtu anaweza akapita hata mwezi. Lakini simba amemrukia nabii, amemuua. Simba amekaa hapa, punda amekaa hapa, nabii kakaa huku. Watu wakapita pale, simba hajamfanya mtu yoyote chochote. Hujaona tu kuna jambo la ajabu hapo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mnanielewa au naongea mwenyewe? Mnanielewa eh? Madhabahu ndivyo zinavyofanya kazi. Tukiingia kwenye vita ya kimadhabahu, tunaingia vita ya kimkakati sana. Sio tunatoka hapa unarudi nyumbani umefunga notebook umemaliza, haitakusaidia. Hii ni sehemu ndogo tu. Kuna madhabahu zingine tutaziangalia huko. Ukijitathmini mwenyewe utajua ni madhabahu gani inakuburuza. Simba akatokea akadili na yule mtu directly. Soma mstari unaofuata.
Mstari wa 27. Akawaambia wanawe akasema, nitandikieni punda. Wakamtandikia. Akasema, akaenda akamwona yule maiti ametupwa njiani, na punda na simba wamesimama karibu na maiti. Yule simba alikuwa hakumla maiti wala hakumrarua punda. Nabii yule akamtwaa maiti wa yule mtu wa Mungu akamweka juu ya punda wake, akamrudisha yule nabii mzee, akaenda mjini mwake kukaa matanga na kumzika.
Bwana Yesu asifiwe. Inasisitizwa tena, yule simba hakumla maiti wala hakumla punda. Pata picha, tangu simba amemuua nabii mpaka watu wakapita wakaenda kutoa taarifa huko, yule mzee akatandikiwa punda tena huko na watoto wake, akaja simba yuko pale pale, hajamla punda wala hajala ile maiti. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zinafanya mambo ya kimkakati. Malizia hapo mwisho, tunaenda sehemu nyingine.
30. Akamweka maiti katika kaburi lake mwenyewe. Wakamlilia wakisema, ah, ndugu yangu. Hata ikawa alipokwisha kumzika, akawaambia wanawe akasema, nikifa mimi nizikeni katika kaburi hili mlilomzika yule mtu wa Mungu. Iwekeni mifupa yangu kando ya mifupa yake.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tamko baada ya yule nabii kijana kula chakula na kunywa maji, neno la Mungu lilipomjia nabii mzee alimwambia hautazikwa pamoja na baba zako. Hapa tunaambiwa akazikwa katika kaburi lake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa reputation nzuri kwa nabii wa kiwango chake, kwa sababu yote aliyoyasema yalienda kutokea kama yalivyotokea. Kitu ninachotaka kuambia mtu wa Mungu, wakati tunapambana na madhabahu, tumeshajifunza madhabahu 10, bado madhabahu 11 zitimie 21 kwa hii category ya kwanza tu. Haleluya. Nimetuma kwenye grupu zile madhabahu 10 ambazo tumeshajifunza. Leo tutajifunza 5 haraka haraka tu, kwa sababu picha kubwa tumeshaipata hapa, na tunaposogea utapata picha nyingine kubwa zaidi. Ninakuomba, kwa sababu nilishasisitiza na nikasema kwamba unaweza ukafanya vitu vingi, unaweza ukajitahidi kuwa mwema na ukafanya wema mwingi, ukawa mkarimu, ukaacha dhambi, lakini kama kuna madhabahu zimekushika mahali, madhabahu haziondoki kwa sababu mtu amekuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu haziondoki kwa sababu umekuwa mpole, umekuwa mtu wa saburi, umekuwa mtu wa kiasi. Madhabahu haziondolewi hivyo. Wakati tunaanza nilitangulia kusema ni namna gani unaweza ukazipangua madhabahu ili kujisogeza, unajivuta taratibu taratibu. Nilisema madhabahu zinaondolewa kwa toba ya misingi. Kabla somo la madhabahu halijaanza, tulianza Pastor Yusto alifundisha somo la toba ya misingi. Zaburi ya 11 mstari wa 3 inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hautaomba toba ya misingi, babu wa babu yako wa babu yake wa babu yake waliharibu mambo, alafu wewe huna habari. Ndio yale mambo tunaishia kulalamika kila siku, jamani, mimi kanisani nakwenda, kama uharibifu wote nimeacha, pombe sinywi, sadaka natoa, nasafisha kanisa, lakini mambo yangu yasogei. Madhabahu imekamata inakuangalia tu. Ndio maana nawaambia hivi, tusiwacheke wachawi na waganga na walozi kama haujui principle. Tafuta maarifa, jua principles. Wewe unawazogoa, wao wanakuangalia, wanasema tutampata tu usiku, yani kwenda kibada kulima. Kwa hiyo watakufuata usiku, utakwenda kulima, penda usipende.
Utachachamaa kwenye mkesha hapa, tunakanyaga mpaka tunatoka jasho. Ukirudi usiku wanakulisha, wamekurudisha kwenye maagano yale. Ni mchezo unaochosha. Nikawaambia hivi, vita za namna hiyo tunapigana miaka nenda miaka rudi, vita haishi, hautachoka. Tuulizane tu kweli, ukipigana vita miaka 10, 20, 30, 40, 50, uchoki? Unachoka eh? Sasa ili kutoka kwenye mazingira kama haya, tusionekane watu tuliokoka ni wababaishaji. Kila siku tunaambiana mambo ambayo hayatusogezi. Utapata hiki, utapata tena, mkiambiwa pokea, amen. Hauwezi ukapokea kama madhabahu imekukamata huko. Bwana Yesu asifiwe. Upokee kitu kama madhabahu imekuzuia huko. Kuna madhabahu ya umaskini imeshika mahali, wewe unasema amen, alafu mwisho wake utakuja kusema nabii yule ni mwongo. Hakuna nabii kuwa mwongo, ni wewe ndio mwongo kwa sababu hujui vitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamizwa, hawaangamii wenyewe, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Twende madhabahu ya 11. Natumaini kwa kwanza tumeanza mpaka tumemaliza hii sura ya 13 ya Wafalme wa Kwanza, kuna kitu utakuwa umekipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Madhabahu tunayoanza nayo leo ni madhabahu ya kuchanganyikiwa. Madhabahu ya kuchanganyikiwa. Last time tulimalizia madhabahu ya laana, tukaielezea mpaka ilipoishia, ndipo ilipokuwa imefika mwisho pale pale. Leo tunaanza madhabahu ya kuchanganyikiwa. Msomaji wangu naomba nisaidie kusoma Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27. Sasa siwezi tena nikarudia kusoma hii sura yote, nitafanyia summary mpate na nyinyi picha yake, kwa sababu naamini utakapofika nyumbani utapata muda wa kujisomea mwenyewe. Uisome hii sura ya 3 yote ya Wafalme wa Pili, kuna kitu utakipata pale, jinsi madhabahu za kuchanganyikiwa zinavyofanya kazi yake. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27 kwanza.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Hii story kwa wale wanaosoma Biblia mtakuwa mnaifahamu. Umesikia kilichosomwa hapo? Umekisikia vizuri? Mtumishi, rudia tena. Naomba wakati anasoma sikiliza vizuri, afu kuna kitu nitakwambia utakielewa. Twendeni taratibu, tuzielewe madhabahu, tusiende kama mbuzi. Sawa? Tusipeleke tu vichwa hivi. Somo mstari wa 27 kwanza.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii habari kuanzia mwanzo, kuna mfalme anaitwa Ahabu. Alikuwa na mke wake anaitwa Yezebel. Habari za Ahab na Yezebel zinafahamika. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesoma Biblia kwenye Wafalme na vitu kama hivyo, utakuwa unafahamu habari ya Ahab na Yezebel. Baada ya Ahab kufa na Yezebel walizaa mtoto wao anaitwa Yoram. Lakini wakati Ahabu yupo, ilikuwa ni kawaida yao kwamba ukienda kufanya vita ukapigana na taifa fulani, ukawapiga ukawashinda, unachukua nyara zile. Lakini kwa wale wanaobaki kule watakuwa wanawajibika wewe kukuletea baadhi ya vitu, ikiwemo tuseme unawatoza kodi fulani hivi kwa kadiri ya vitu unavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ahabu alimshinda huyo mfalme wa Moabu ambaye kwenye huo mstari wa 27 ndio alimtoa mwanae sadaka. Yaani huo mstari wa 27 ni mstari wa mwisho kabisa. Kwa hiyo nakuleta kuanzia mwanzo kwamba Ahabu alikuwa anafanya tuseme ndio imekuwa deal kati ya yeye na mfalme wa Moabu baada ya kumshinda kwamba mfalme wa Moabu atakuwa anapeleka Israeli manyoya ya kondoo 100,000 na kondoo wa kiume 100,000 kila siku. Baada ya Ahabu kufa, mfalme wa Moabu akakata pale pale. Yoram alivyoingia tu, mtoto wa Ahabu, mfalme wa Moabu akaacha kupeleka. Kwa hiyo Yoram akahisi huyu jamaa amenidharau, Nimeingia tu kwenye kiti na anajua mimi sina utaalamu na kiti, sijawa mfalme, ndo nimeingia sasa hivi. Amesitisha kuleta sufu za hawa kondoo 100,000 na kondoo 100,000 wa kiume. Amenitia hasara. Upande wa Israeli walikuwa wanategemea sana haya manyoya ya sufu ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Alichokifanya Yoram, akamfuata Yehoshafat mfalme wa Yuda, akamwambia, ndugu yangu, nimepatwa na tatizo. Yule jamaa wa Moabu ameacha kunipa stahiki zangu, sasa naomba tumshukie. Mfalme Yehoshafat akamwambia, neno lako ni kama neno langu na uamuzi wako ni kama uamuzi wangu, farasi wako na vitu vyangu vyote ni kama vitu vyako, tutakwenda wote, hakuna shida. Yehoshafat akamuuliza Yoramu, tutakwenda kupitia njia gani? Yoramu akamwambia, tutashuka na bonde, tutashuka na jangwa la Edomu. Huko Edomu kuna mtu mwingine anatawala. Waliposhuka huku Edomu, akamchukua na mfalme wa Edomu akashuka naye. Wakawa wafalme watatu wote wanamshukia mfalme wa Moabu, wanakwenda kumtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako njiani, kwa sababu walibeba wanyama wengi, punda wa mizigo, farasi na vitu kama hivyo, maji yakawaishia, wakaanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe pale. Lakini Yehoshafat akatoa idea, akasema jamani, kwanza Yoram alianza kulalamika, akasema yumkini Mungu ametufedhehesha na anataka kutuingiza kwenye mikono ya mfalme wa Moabu, tumeisha. Wakaanza wenyewe kutapatapa pale. Yehoshafat akamwambia, kwani sehemu hii yote hakuna nabii wa Mungu tukamuulize? Mlinzi mmoja wa Yoram akamwambia, yuko mtu anaitwa Elisha. Yehoshafat akamwambia, mtu huyu lazima ana neno la Mungu, twende. Wakaenda mpaka kwa Elisha. Elisha akamwambia, wewe Yoram, toka hapa wewe, nenda kwa Mungu wa babako Ahabu na mama yako Yezebeli, sitakuhudumia. Yehoshafat akambembeleza. Kwa hiyo Elisha akalitoa neno la Mungu kwa sababu Yehoshafati wa Yuda alikuwepo pale, lakini angekuwepo Yoram peke yake na mfalme wa Edomu wasingepata information zote. Kwa hiyo Elisha akafunguka kwa kadiri Mungu alivyomsaidia, akawaambia, chimbeni maandaki, kwa kuwa hapatakuwa na upepo wala mvua, kwa hiyo patakuwa pakame, mkisonga mbele mmeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi mkaenda vitani mkiwa na njaa. Hapo nawapeleka ili mjue madhabahu wenzetu wanazozijulia ambavyo inakuwa rahisi kwao kushinda vita. Upande huo mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakachimba hayo maandaki. Ilipofika asubuhi, maji yakawa yamejaa kwenye maandaki. Akawaambia, atakapojaa maji nywesheni wanyama wenu wote, kunyweni na nyewe wenyewe, bebeni, songeni. Mungu atamtandika yule jamaa wa Moabu kwa niaba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Moabu wao wakakaa kule juu, wakawa wanawaangalia hao wanashuka. Asubuhi na mapema jua lilipopiga, yale maji yakawa yanaonekana rangi nyekundu hivi. Moabu wakajipa moyo, wakasema yumkini wale wafalme watatu wamekosana wenyewe kwa wenyewe njiani, wamelambana mapanga, tuwashukie. Wakaenda, wanawakuta watu wa Israeli, wa Yuda pamoja na Edomu wanawasubiri, wakawafyeka vizuri sana. Moabu wakafyekwa vizuri sana. Mfalme wao alipogundua kwamba ameshakosea mahesabu, akaanza kukimbia na watu 700. Akarudi nao mpaka mahali alikuwa anataka kupenya, alikuwa anadhani atapenya. Mfalme wa Edomu akamzungukia, akawafyeka wale watu wote 700. Mfalme wa Moabu akabakia peke yake. Sasa ndio mambo ya kimkakati yanapoanzia hapo. Wamemfyeka, lengo ni kwamba baada ya kumalizia wale watu 700 wasonge mbele, wakachukue nyara, wamalize kila kitu, wateke na ile Moabu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Moabu alipoona sasa hivi sina ulinzi, sina chochote, akarudi haraka mpaka nyumbani kwake, akamchukua mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa anatakiwa kurithi mahali pake, akampiga kisu, akamtoa sadaka. Biblia ya Kiingereza inasema at the city wall. Huo ukuta wa mji ndiyo madhabahu kuu wanayoitegemea. Mfalme akaenda pale akamtoa mtoto wake sadaka. Baada ya kumtoa mtoto wake sadaka, kumchinja pale kwenye madhabahu, spiriti zikatoka kwenye madhabahu, ziliwavuruga yale majeshi yote ya wafalme watatu, wakachanganyikiwa. Badala ya kwenda kule Moabu, wakaanza kuvurugana wenyewe pale pale, alafu wakarudi. Jamani, mnaona hichi ni kitu cha kawaida? Somo mstari wa 27 tena.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasara.
Wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno hasira imepunguza ukali. English version inasema, kama nitakosea mtaangalia, inasema consternation. Consternation ni taharuki kubwa ikatokea kwa wale watu wote. Yaani kulikuwa kuna taharuki kubwa baada ya kitendo cha yule mfalme wa Moabu kumchinja mtoto wake, akamtoa sadaka kwenye madhabahu ya ukutani, kwenye ule ukuta. Wana wa Israeli, Yuda, Edomu walichanganyikiwa wote. Kwa hiyo pale madhabahu ya kuchanganyikiwa ilipiga kombora. Unaweza ukapata picha ni kombora kubwa kiasi gani lililopigwa wafalme watatu na majeshi yao wote wakavurugana wakaondoka. Kwa hiyo mfalme wa Moabu alikuwa anajua tekniki ya kuwashinda. Kuna madhabahu mtaenda kuiapproach, alafu kuna kitu itaachilia. Kwa hiyo ile madhabahu ya kuchanganyikiwa iliachilia nguvu za ajabu. Wale jamaa wakarudi, mfalme wa Moabu akabakia salama. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka upate picha jinsi watu wa upande wa pili walivyokuwa na maarifa. Israeli, Yuda na Edomu, kwa nini walishindwa na mfalme wa Moabu katika tekniki ndogo namna hiyo? Yoramu wakati anatoka kule, alitoka kama anaenda tu sokoni. Hakumkonsulti Mungu kwa chochote, wala hakuuliza chochote. Akampitia Yehoshafati wakabebana, wakampitia jamaa wa Edomu wakabebana, wakaenda zao. Moabu alikuwa anawatazama akajua hawa watakaponishinda kuna kete ya mwisho nikiirusha hii, nikishindwa basi. Ndivyo wanavyofanya watu wa upande wa pili. Tunapambana hapa na madhabahu. Inabidi ukae kimkakati. Ukianza kushambulia unapiga mpaka ile kete ya mwisho, hata kama haujui unaipiga huko huko ilipo. Akienda kuichukua akipiga imepoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akienda wewe umeshajipanga. Haya ni maarifa yanayokufanya ujipange. Hii ni madhabahu ya kuchanganyikiwa, madhabahu ya 11. Sasa tunakuja kwenye maisha yetu kawaida. Hii madhabahu ya kuchanganyikiwa mara nyingi inakusababisha uwe disfocused. Yaani unakuta upo hapa lakini haujui unachotaka. Yesu asifiwe. Lazima ujue. Sasa kama haujui mpaka dakika hii wewe ni nani, maana yake madhabahu ya confusion imevuruga akili yako, unashindwa kuamua huku au huku. Hujui. Na ndio unakuta mnapelekwa kushoto, akitokea mtu kona, akitokea mtu huko. Bwana Yesu asifiwe. You are confused. Wengine hawajui kama wanatakaga ndoa au harusi. Wengine hawajui kama wanatakaga kufa au kuendelea kuwa hai. Akishachoka anakasirika, anasema mbona nife? Akisikia risasi imepigwa kule anajificha. Wewe umesema unataka kufa. Imepigwa risasi, kwa nini unajificha? Confusion. Madhabahu inawavuruga watu, hawajui vya kuamua. Sasa mtu wa Mungu, tunapopambana tunaanzaga kama kawaida, tunaanza na toba. Tunaomba toba. Kama kuna watu huko nyuma waliipa uhalali madhabahu ya confusion inakuvuruga wewe mpaka dakika hii, tunaomba toba kwanza ikose uhalali, alafu ndo tunaanza kufyeka. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwa sababu ya muda twende madhabahu ya 12. Madhabahu ya ulaghai, mkato, hila. An altar of manipulation and mind control. An altar of manipulation and mind control. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni madhabahu ya ulaghai au hila. Siku kadhaa nyuma huko Pastor Yusto alishaizungumziaga madhabahu ya manipulation na mind control. Sasa kabla hatujasoma haya maandiko, labda tu nikwambie ni namna gani inavyofanya kazi kwenye maisha yako ya kila siku. Kukumanipulate, Kiswahili chake wewe unakifahamu, mimi sikijui vizuri. Kiswahili chetu kikubwa kina uhaba wa msamiati. Kwa hiyo manipulation kama sio uchakachuaji fulani hivi, wewe utakuwa unaifahamu. Hii madhabahu ya manipulation na mind control, unaweza kuwa umetulia, unataka kufanya vitu vya maana, lakini kuna ujinga unapita kichwani. Umetulia, unataka kuomba, kuna vitu tofauti vinakuja, unaviwaza, vinakukata ule moto. Hiyo ndio mind control. Yaani kuna mawazo machafu, mawazo mabaya, kuna vitu ambavyo haviwezekaniki unaviwaza. Ile ndio mind control na manipulation. Kuna hila pale zinazofanyika ili kukuhamisha. Sasa ukiwa kwenye concentration unataka kuanza kuomba, alafu kuna mawazo fulani yakapita hivi, mara ya kwanza yakapita, mara ya pili yakapita, yakikupooza hivi, kinachofuata unashika simu. Ukishashika simu, shughuli ndio imeishia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Msomaji wangu naomba nisomee Matendo 13, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 12.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka 12. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho. Mstari wa 10 akasema, ewe mwenye kujawa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na kiza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono.
Hapo hapo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo 13:6, 12, Barnaba na Sauli ambaye ndio Paulo aliyeandika nyaraka hizi 13 walikuwa katika harakati zao za kawaida za kuhubiri Injili. Anatokea mtu palikuwa pana watu pia wawili wanatembea wanaongozana. Liwali mmoja mtu mwenye akili, lakini alikuwa anaongozana na mtu mwingine ambaye ni mchawi. Yule liwali alikuwa na intention ya kuwaita wale wahubiri, alisikia neno la Mungu. Lakini yule mchawi Elima akataka kufanya manipulation, kuufanya moyo wa liwali uwe mzito ili asiende kuisikiliza Injili. Lengo pale lilikuwa ni kukata ile connection ya Injili wasisikie. I mean, liwali asipate kutoka kwa Barnaba na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo picha unayoipata hapa ni kwamba wachawi kwa kutumia madhabahu za manipulation na mind control wanaweza wakakufanyia manipulation, wakakubadilishia namna unavyofikiria, namna unavyojiona, namna unavyoamua, namna unavyochukulia mambo na kila kitu cha maisha yako kikabadilika. That is the meaning of mind control. Sijui nisemeje, wanaifanyia kazi akili yako kwa niaba yako nje ya matakwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elima angefanikiwa kuicontrol mind ya liwali, basi liwali asingepata chochote. Lakini kwa kuwa Paulo yule Sauli ambaye alikuwa na Barnaba alikuwa na Roho Mtakatifu, akamzuia na alimwongezea adhabu, akamwambia, kwa kuwa huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka, basi kuanzia sasa hivi kiwi kitakuangukia, utaenda unapapasa mchana kama usiku, kwa muda hautaliona jua. Kwa hiyo mchawi hapo, yani Paulo sasa alikuwa ameishinda ile madhabahu ya mind control, kwa sababu capacity yake kwanza, ukiangalia track record yake, Paulo anajiweza. Maarifa kama haya alikuwa nayo muda mrefu, ndio maana hakuna mtu mwingine aliyeandika nyaraka 13 kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ana udhaifu kwenye macho, haoni vizuri, lakini ameandika nyaraka kuliko mitume 12 waliokuwa wanatembea na Yesu kila siku. Yeye hajatembea na Yesu mguu kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 8, nisomee hapo Matendo 8:9 mpaka 11, 12 na 13.
Matendo 8:9, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Mstari wa 10. Watu wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Ishia hapo kwanza. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni mchawi. Alichokuwa anakifanya pale ni kwa kutumia madhabahu ya manipulation na mind control. Alikuwa anafanya mazingaombo ambayo hata sisi tulipokuwa huko nyuma, labda ni primary au ni wapi, walikuwa wanaita watu wa mazingaombo. Wanamchinja mtu, anasogeza kichwa huko, anafanya hivi, wanaenda kuchukua sijui vitu gani, vinaonekana vitu vya ajabu ajabu tu pale, those magics.
Ile ndio manipulation na mind control. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya yule Simoni mpaka watu wakasema huyu mtu ni mkono wa Mungu aliyemkuu, tayari pale ameshawahamisha watu upande mwingine. Wakianza kumfuata yeye na kuyafuata anayoyafanya, maana yake wanakuwa nyuma ya madhabahu ya manipulation na mind control, hakuna kitu kitasogea. Haleluya. Kwa hiyo intention ya Simon ilikuwa ni kuwapeleka watu kushoto wakati walikuwa wanataka kwenda kulia. Haleluya. Endelea mstari unaofuata hapo.
Mstari wa 12. Lakini walipokuamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari wa 12, nenda 13.
13. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Simon anafanya mambo yake, Filipo alikuwa anaendelea kupiga injili kama kawaida. Sasa kwa kuwa Simon ni mchawi, katika mikutano yao huko usiku wanakutanaga, lakini hajawahi kukutana na Filipo. Alipoona signs and wonders na miracles akashangaa, huyu mtu atukutane huku kwetu, anatoka wapi? Anafanya vitu ambavyo hata mimi siwezi kuvifanya. Ndipo hapo alipokubali, akapigwa injili, akaokoka, akapatana na wale watu. Kwa hiyo Filipo na wenzake wote walikuwa wanahubiri injili, wakawa wamefanikiwa kuzima madhabahu ya manipulation na mind control kwa staili ile. Bwana Yesu asifiwe. Labda twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza kuna kitu utagundua. Hata kanisa linaweza kulogwa. Soma hiyo Wagalatia.
Ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaotumia madhabahu ya manipulation na mind control wanaweza kuwepo hata kwenye congregation kama hivi. Kwa hiyo wakati neno linaendelea hivi, wao wakiwa wananuiza, wanaachia the spirit of manipulation na mind control. Humu ndani hatuelewani, hata kama nitaongea Kiswahili fasaha vipi, wewe unaona hapa nilipo kama napoteza muda tu. Unajua kuna mtu uko chini anafanya hivi, lakini tutakapoanza kuwasha moto kitaeleweka tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende madhabahu nyingine. Madhabahu ya vifungo. Kwa yule anayeandika, hiyo ni madhabahu ya 13, madhabahu ya vifungo, an altar of bondage. Nisomee Isaya 49 mstari wa 24 na 25. Haleluya. Isaya 49, 24 na 25, mstari wa 24 linaanza kama swali. Je, wale wafungwa halali wanaweza kuachiwa? Huku mbele swali linajibiwa. Yesu anasema wanaweza kuachiwa. Sasa kuna watu ambao ni lawful captives. Aina za wafungwa, kuna wafungwa wa aina kadhaa kama tatu hivi. Kuna mfungwa wa kwanza, huyu anafungwa kwa sababu anaogopwa. Akiwa huru, yeye ni threat, yeye ni tishio. Kwa hiyo watu watafanya juu chini wamfunge. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfungwa wa pili ameonewa, yaani ameonewa kwa hali ya juu. Na mfungwa wa tatu ni lawful captive. Huyu mfungwa aliyefungwa kihalali anafungwa kutokana na lineage, babu yako, babu yake, babu yake wa nyuma, kuna vitu walifanya, kuna maagano waliingia. Wewe umezaliwa haujui kitu. Na mara nyingi shida tuliokuwa nayo sisi, tukishakuwa mjini tukasoma kidogo tukapata na viela, tukianza kuzungumza vitu vya madhabahu hatuelewani. Yaani tukishaanza tu kutamka mizimu na madhabahu, unaonekana huyu mlokole tena ameshaanza kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mtu una rise afu ukifika mahali wanakupiga chini, hamna kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vifungo, hivyo ni vifungo. Kama umefungwa kihalali, kuna utaratibu wake wa kukutoa. Ni bora, nilisema hata Jumatano, ni bora sentence itoke mahakamani kwamba huyu amefungwa miaka 22, huyu amefungwa miaka 15, najua kwamba baada ya miaka 22 utatoka. Sasa wewe kuna madhabahu imeminya huku nyuma, madhabahu ya kifungo, madhabahu ya kifungo imeshikilia mahali, huna habari. Manake wewe Walikusomea mashtaka ya maisha bila wewe mwenyewe kujua. Hapakuwa na natural justice, hakuna kujitetea, hakuna kusema lolote, wamepiga pini wewe. Unaanza darasa la kwanza mpaka la saba unakwenda vizuri, form 1 mpaka form 4 unakwenda vizuri na unapata 1 nzuri, 5 na 6 unafaulu, unaenda chuo. Ukimaliza chuo tu vifungo waga vinasubiriaga time frame fulani. Kifungo cha mtu fulani hivi anayetakiwa kuminywa mahali fulani economically akiwezi kuoperate kwa mtoto mdogo, sio? Wanakusubiri umeshamaliza kila kitu, unaingia mtaani sasa kutafuta kazi, utazunguka na bahasha yako ya kaki mpaka utakufuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona unapita na bahasha ya kaki kushoto kulia, kushoto kulia, hakuna kitu, anza kujiuliza. Au ukazunguka zunguka ukabahatika kupata kazi, alafu kipindi tuko chuo tulikuwa tunapeana ujinga, mimi bila kupewa 700,000 sifanyi kazi. Huko chuo hapo mwaka wa tatu ndo mnakaribia kumaliza, mmekaa pale kwenye vinini nini vile, mnasoma, mmechoka, mnapiga story, mnasema mimi bila kupewa 700,000 mshahara sifanyi kazi. Njoo mtaani. Wakati tunazungumza hivyo, haujui kama kuna madhabahu ziko mahali zimeshapiga pini zinakusubiri tu, njoo mtaani afu tukuonyeshe kama hata hiyo 700,000 utapata. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja mtaani huko na matumaini makubwa, mjombangu yuko CRDB, mjombangu yuko NMB, yuko wapi, najua nitaingia, hauingii. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unatafuta kazi ya ukarani na yenyewe uipati. Kuna kipindi tuliitwa pale na taasisi moja ya kiserikali tufanye interview, tulikuwa 12,000, tulikaa kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 1 usiku ndo narudi nyumbani. Alafu alikuwa anataka watu 50 tu. Tukaenda 12,000, tulikuwa tunazagaa pale, tumepiga piga na tai zetu, tupo kama hatupo. Katika wale watu 12,000 pale, ingepita screening pale, madhabahu zinge display madhabahu za vifungo, tungesikitika. Lakini na kidigrii chako si na kimasters, unajiona wewe ni bonge moja la professional, kwamba nitakapofika nitapata kupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usipopata hivyo unaanza kuwakasirikia wachawi, alafu una principles za kuwapiga, unakuwa umefeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukituona sisi walokole tumekaa hapa na ndevu zetu nyeupe tunakanyaga hivi, unasema hii mijinga hii, kila siku ipo hivyo. Tunapiga hizo madhabahu mpaka kitaeleweka kwetu sisi na kwa watoto, tunatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo mnatuona tuko hivi, tunaonekana kama hatueleweki. Tutapasua hiyo miamba, tutaipasua hiyo miamba, alafu tunaipasua kwa hasira, tutapasua mpaka watoto wetu wakifika mahali tu kwanza akigusa ni 1 ya 7 form 4, akifika form 6 ni 1 ya 3. Hapa katikati kabla hajaingia chuo kuna zile initiatives za UN zinataka watu, akigusa ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa mtatuona tunachachamaa kama wajinga, lakini aliyeokoka anayemtegemea Mungu alafu ana maarifa sahihi hajawahi kuwa mjinga hata siku moja. Haleluya. Haleluya. Kwenye madhabahu hii ya vifungo nikawaambia kuna vifungo vya wale wanaoogopa. Nafikiri mnaofuatia historia mtakuwa mnafahamu mzee wetu marehemu Mandela, yule walimpa kifungo cha miaka 27 kwa sababu walikuwa wanamuogopa. Ukiangalia mlolongo kuanzia juu mpaka chini, hakuna kitu chochote alichokifanya kilichostahili kufungwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo yule alikuwa ni mfungwa anayeogopwa. Akiwa nje yeye ni shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa haupo kwenye lawful captives, lakini unapigwa ufungwa kwa sababu wanakuogopa. Sasa ukishajua mimi ni mfungwa wanayeniogopa, haikusaidia hata siku moja kuanza kulalamika. Shida ni kwamba hatujui nguvu tulizokuwa nazo. Yaani wao wanajua nguvu zetu kuliko sisi. Kwa hiyo wanafanya juu chini, pale utakapolala wanakufunga wewe mfungwa uliyefungwa kwa sababu ya kuogopa. Ukishafahamu kwamba mimi ni mfungwa niliyoogopwa, mimi ni multipurpose. Wakinipeleka huku naweza, nikipelekwa huku naweza, nikitupwa Mlele huko Tanganyika ndani huko bado mambo yangu yanakuwa safi, nikipelekwa Kakonko bado nakuwa safi, nikipelekwa Tandahimba nikirudi niko safi. Wanajua huyu mtu huyu chochote tutakachomfanya anachomoka. Ni kama mbegu hivyo, unaizika inaoza afu inachepuka. Watakachofanya watafanya kila kinachowezekana na kutumia watu waliokuzunguka wakufunge wewe mfungwa unayeogopa. Wale wanaoonewa inajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nikianza kuzungumza kuhusu ishara au viashiria vya mtu aliye katika vifungo, nitazungumza vichache, nitavitaja tu kwa kuvi-highlight kwa sababu nikianza kuvizungumza hapa ni vingi. Msomaji wangu naomba nisomee Isaya 42:22. Isaya 42:22.
Isaya 42:22 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hawa watu wanaozungumziwa wamefichwa katika mashimo, wamekuwa mateka wala hapana okoaye, wamekuwa wafungwa wala hapana asemaye rudisha. Inawezekana hata miongoni mwetu wako mateka alafu hawajui kama ni mateka. Hiyo moja. Lakini mbili, humu sisi tupo lakini hatusemi rudisha. Labda nikwambie kitu kingine ambacho labda ulikuwa unaweza ukawa unakifahamu pia na kukumbusha tu. Sisi tunatakiwa kusema rudisha. Hatumwambii shetani arudishe, kwa sababu intention yake ya kuiba hajawahi kufikiria kurudisha hata siku moja. Tunayemuomba arudishe ni yule mwenye nguvu. Tunamwomba Yesu arudishe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapana asemaye rudisha. Mimi nataka nichukue responsibility ya kusema Yesu, sasa ninaomba unirudishie. Ndio maana alisema kila kilicholiwa na parare na madumadu na tunutu na nzige vinarejea. Jeshi langu ni kubwa nililolituma katikati yenu. Bila kutumwa jeshi katikati ya watu, mapepo ambaye hawarudishi kwa wewe kuzungumza tu hivi. Haleluya. Kwa hiyo sehemu kadhaa labda haraka haraka ambazo watu waga wanafungwa vifungo. Unaweza ukafungwa kwenye gereza la kiroho. Unaweza ukafungwa kwenye mashimo. Unaweza ukafungwa kwenye miti mikubwa, kwenye mapori makubwa. Kuna mtu fulani tulikuwa tunamwombea, binti mdogo kabisa. Tuliomba kipindi hicho, tuliomba kemea, alitutoa jasho, akatutoa jasho. Ilikuwa ni karibia nusu siku tunadili na mtu mmoja tu. Baadaye amezinduka, tunamuuliza, hey, ulikuwa wapi? Anasema, anataja mkoa wao. Anasema nilikuwa chini ya mti mkubwa sana, alafu kuna wenzangu wengine nilikuwa nao huko, tumeshikiliwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huku mnamuona ni mrembo, amevaa vizuri, anaendelea na shughuli zake, yuko chini ya mti wapi? Moshi huko. Lakini kuna vitu vingine alisema, akasema sisi kule chini wakati mwingine waga tunapewa kazi, tunachukua vitenesi tunaweka hapa, tunakwenda barabarani, tunasubiri bajaji ikifika tunarusha, bajaji inabinuka. Kwa hiyo tunachukua damu tuliyotumwa tunapeleka. Ndivyo ajali zinapotokea hivyo. Kwa hiyo ni mfungwa, lakini mfungwa huyo pia anafanyishwa kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine wanafungwa kwenye mashimo, lakini cha kusikitisha zaidi kuna wengine wanafungwa kwenye sayari nyingine. Kuna wengine wanafungwa chini ya mito mikubwa. Kuna wengine wanafungwa chini ya vilindi vya maji. Unaweza ukawa hapa, kibali wamekamata, wamefunga chini ya maji. Nyota wameishika, wamefunga kwenye mito. Zile zawadi zako, karama, vipawa vimezuiwa, viko kwenye misitu mikubwa, huna habari. Yaani wewe mzunguko wako ni sana sana ulipotoka kule kwenu ukapata fursa ya kuja Dar es Salaam, kwa sababu umebanwa na kazi, unazunguka humu Dar es Salaam. Yaani unazunguka masiafu, vipawa umeacha kule kwenye msitu, upo tu. Asubuhi upo kazini. Sisemi kwamba watu wasiende kazini, lakini vile unavyozunguka ni mateso. Usipojua utazunguka miaka mingapi? Watu wamebeba kipawa, watu wamebeba karama, watu wamebeba nyota, watu wamebeba vibali. Haleluya. Amen. Madhabahu nyingi kama nilivyowaambia zipo vijijini kwa sababu au ancestors au mababu wengi walikuwa vijijini kipindi hicho, yani maeneo ya interior. Kiashiria kimojawapo kwamba wewe upo kwenye kifungo, unaweza ukaota upo zako hapa hapa mjini umelala, yani kama leo unatoka kanisani unakwenda nyumbani usiku, baada ya maombi kuchacha vizuri, umechachamaa vizuri, unalala, unaota upo kijijini. Kuna mahali ambapo unaweza ukawa unapajua au haupajui.
Ukishaota tu au kama kuna ndoto inajirudia rudia upo kijijini, jua wewe wameshakupiga pini kwenye madhabahu kijijini. Kifungo hicho, madhabahu ya kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dalili nyingine, mna qualification sawa sawa na mwenzako na capacity yako ni kubwa kidogo kuliko yeye. Hata kwenye interview nasema mimi kwenye interview akiniita mimi watajua mimi nani, na kweli ukifika kule ndani wanajua wewe nani, lakini kesho kutwa unamkuta yule ambaye hata ulikuwa unaongea naye pale nje, ukaona muonea huruma, unasema huyu, ngoja tu mimi niende nimalize nipate hii kazi. Yeye ndio yupo kwenye ile kazi, wewe upo huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dalili ya kifungo. Haleluya. Dalili nyingine ya kifungo, kuna vitu wanakufanyia. Kuna watu wengine unaweza ukahisi kuna vitu vinatembea tumboni, wamekuwekea monitoring spirit ndani ya tumbo. Kifungo hicho inakumonitor, hakuna kitu kitamachua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko nyingi, sitazisema zote leo. Naomba, naona giza linakaribia kuingia, naomba niende kwenye madhabahu ya 14, madhabahu ya chuki. Wewe unayeandika, andika madhabahu ya chuki, an altar of hatred, madhabahu ya chuki. Msomaji wangu, naomba unisaidie kusoma Mwanzo 26:27. Mwanzo 26:27, sura ya 26 mstari wa 27.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 27 nitasoma.
Amen.
Isaka akawauliza, mbona mwanijia? Mbona mwanijia nanyi mmenichukua mkanifukuza kwenu?
Rudia tena.
Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu?
Bwana Yesu asifiwe. Isaka anashangaa. Story hiyo na yenyewe ni ndefu lakini sitaizungumzia. Kwa hiyo Isaka alikuwa anashangaa. Anamwambia, mbona mmenijia, mmenichukia, mkanifukuza kwenu? Alichokuwa anashangaa ni kwamba hao watu wamemchukia bila sababu. Sasa madhabahu ya chuki iko hivi. Unaweza ukachukiwa bila sababu. Yaani madhabahu baada ya kuachilia ile anointing yake negatively kwako, unachukiwa bila sababu. Unaweza ukawa ofisini, watu wanakuchukia bila sababu. Unaweza ukawa mtaani, watu wanakuchukia bila sababu. Au wewe mwenyewe umesha ku experience, anatokea tu mtu hamjazoeana, yani hamjawahi kuongea sana, au jamaa mimi simpendi huyu, hajakufanya chochote. Yeye anakuwa controlled na madhabahu ya chuki na wewe unakuwa controlled na madhabahu ya chuki. Kwa hiyo wote mko hapo katikati mnatumikia madhabahu moja bila kujua. Sasa shida kubwa ni kwamba madhabahu ya chuki inaweza ikakupishanisha na destiny helpers. Wale waliotakiwa kukusaidia wanakuchukia. Wao hawajui wanakuchukia kwa sababu gani, na wewe hujui unachukiwa kwa sababu gani. Ofisini unafanya kazi kwa kujitolea kwa moyo mkunjufu sana, na mpaka overtime wakati mwingine unafanya alafu haudai chochote, lakini hakuna credit yoyote unayopewa, unachukiwa. Kuna watu wengine ni watu wa kujitoa sana, wanasaidia watu sana. Utakuta amechukua watoto wa mtu fulani, labda ni ndugu yake, anakaa nao, anawalea, anawatunza mpaka wanashamiri, wanakuwa, lakini wakitoka hapo wanamzungumzia vibaya. Madhabahu ya chuki imeachilia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mwisho wa siku inamfanya yule mtu awe na ukakasi ndani. Itafika mahali hatakuwa hasaidii mtu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya chuki inakukosanisha na marafiki, inakutenga na watu. Mwisho wa siku unatakiwa kuwa mpweke kupitia madhabahu ya chuki, uone maisha hayana maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie hii madhabahu ya 15 kwa ajili ya muda, madhabahu ya umaskini. Kwa hiyo unaandika an altar of poverty. An altar of poverty. Nisomee msomaji wangu Yohana 12:8. Yohana 12:8.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 8 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Amen. Kwa maana maskini mnao siku zote, Lakini mimi hamnami siku zote. Malizia Waamuzi 6:15, tuongee kidogo wakati tukielekea kuomba. Waamuzi 6:15. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 15 nasoma.
Naam.
Akamwambia, Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Gideon anaongea kwenye Waamuzi 6:15. Baada ya malaika kumtokea akamwambia, Bwana yu nawe, e shujaa. Akampa na taarifa zingine ambazo alikuja nazo kwamba anapaswa kuwa mwamuzi. Lakini Gideon anamwambia, inawezekanaje mambo kama hayo? Familia yetu sisi ndio maskini zaidi na mimi ndio mtoto mdogo. Kwa hiyo utagundua kwamba kwenye hiyo kabila aliyokuwa anatoka Gideon kulikuwa kuna madhabahu ya maskini na wakamata. Sasa labda nikwambie kitu kingine ambacho siku chache zilizopita Pastor Yusto alikuwa anazungumzia kuhusu kiti. Madhabahu ya umaskini inachokifanya kukufanya wewe uwe maskini vizuri ni kwamba inakuondolea kiti cha uchumi. Kwa hiyo wewe maisha yako yote unakuwa umesimama hivi. Kwenye swala la uchumi wewe unakuwa umesimama hivi. Sijui kama mtanielewa kuhusu habari ya kiti. Mtu yoyote kwenye sehemu yoyote, ili uwe effective, efficient na excellent, lazima uwe umekaa kwenye kiti chako. Kama ni kiongozi, lazima uwe umekalia kiti. Kama unataka kuwa tajiri, lazima uwe umekaa kwenye kiti cha uchumi. Kama unataka kuwa na influence, lazima uwe umekaa kwenye kiti cha ile sekta unayoihudumia. Lakini kama kiti wamebeba, umesimama, utapata milioni 500, alafu itabakia historia kwamba alipataga. Madhabahu ya umaskini imekushusha mpaka chini. Kuna vitu vichache sana vya. Na roho ya umaskini inakusaidia sana wewe kuongeza liabilities kuliko assets. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata hela unanunua vitu ambavyo baada ya muda vitaanza kuwa ni tatizo badala ya kuwa source of income. Hiyo ni roho ya umaskini. Yaani ukishaona wewe umepata pesa alafu akili yako inakwambia ni lazima uitumie hii pesa iishe, ujue wewe umekaa vizuri sana kwenye madhabahu ya umaskini alafu wewe ni mwenyeji sana kule. Yaani uitumie pesa iishe kabisa. Kuna watu wana tabia hizo. Akipata kama 500,000 anataka kuhakikisha imeisha kwanza, alafu ndo aanze kutafuta nyingine. Hiyo ndio spirit of poverty. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umekaa vizuri kwenye madhabahu ya umaskini alafu imekuzoea. Sasa hivyo ndivyo madhabahu ya umaskini inavyofanya kazi. Sasa kwa kuwa muda umekwenda, watu wa Mungu, naomba niwaambie kitu kimoja. Tutaendelea. Pastor alikuwa amesafiri, Pastor Yesu alikuwa amesafiri, yuko Dodoma, lakini wanarudi kati ya leo usiku au kesho asubuhi. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa naye. Naamini anaweza kaendelea na somo lingine, kwa sababu hii issue ya madhabahu ilikuwa ni assignment yangu. Haleluya. Atakapoendelea na somo lingine, tulishike lile somo atakalolifundisha tukiliunganisha na habari ya madhabahu. Ukitoka hapa leo, usifunge notebook yako ukaenda ukala chakula ukapumzika ukahisi uko salama. Bado madhabahu 6 hatujazisoma. Kuna wengine mpaka muda huu wameshapata madhabahu 15 na namna ya kuzishughulikia. Tunapoomba kuhusu madhabahu, yaani ukisikia tunapiga, wewe piga kweli kweli, kwa sababu tutakuwa tumeanza na toba, tumeshaomba toba, tumeclear atmosphere. Kama kuna kitu kitakuwa kimeshalegezwa. Toba hiyo haishii hapa. Toba inapangua madhabahu moja baada ya nyingine. Hatuwezi tukaziombea zote hapa zikaisha kwa leo. Hili ni zoezi endelevu. Akija na somo la mikononi mwa mfinyanzi kama linaendelea, au financial turnaround kama ataendelea nalo, lishike vizuri sana, liweke kichwani mwako, liunganishe na somo la madhabahu. Financial turnaround utapewa techniques nyingi sana za kupata pesa. Na sisi hapa kama tulivyofanya previously, tutaleta wataalamu wengine wa uchumi watafundisha kuhusu uchumi. Wakati wanakufundisha kuhusu uchumi, oanisha na madhabahu. Nimeambiwa 1, 2, 3, 4, 5. Hapa kama kuna madhabahu ya umaskini, nitafanya haya mambo yote, hakuna kitakachofanikiwa. Sasa cha kudili nacho kuanzia leo, endelea kuzishughulikia madhabahu.
Itakuwa inachosha sana, lakini endelea kuzishughulikia hivyo hivyo. Yaani wewe kila siku madhabahu, Yesu naomba toba na rehema kuhusu madhabahu ya maskini. Yamkini kuna vitu walifanya kuhusu madhabahu ya ukaidi, labda walichinja mabeberu huko wakayatamkia. Sasa hivi mambo yangu ni magumu, sijielewi, watoto ni wakaidi hivi na hivi. Mention vile vitu, omba, omba, yani omba. Tumeishia 15, naweza nikaendelea wiki inayofuata nikipata nafasi na nikapata ruhusa kwa viongozi wangu au wiki zinazofuata kwa, lakini ni lazima tuzimalize alafu tuzishughulikie, kwa sababu mwisho wa hizo madhabahu sita kuna prayer point 4 tunakwenda nazo vizuri, na tutakapozimaliza hizo zinakupa wewe fursa. Kwa wale watakaokuwa serious, matokeo yataanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeyote aliyochukulia serious hili swala, kuna vitu vitaanza kubadilika, na ukichachamaa sana, possibility ya wewe kuota ndoto fulani fulani usiku wa leo ni kubwa sana. Haleluya. Tusimame. Praise team, karibu. Tunapoelekea kuomba, tutaanza maombi ya toba na tutaomba kwa kadiri Roho Mtakatifu atakapotusaidia, lakini tutaomba toba kwa muda fulani kidogo,